Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Tunazungumza michezo masaa 24. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Niko hapa na JOHN BOCCO kuzungumza michezo, na leo kubwa zaidi niko na challenge hapa. Bwana JOHN BOCCO, kwema lakini?
Kwema mambo.
Poa, mambo yanakwenda.
Namshukuru Mungu.
Maisha ya soka yanasemaje?
Tunasogea taratibu.
Okay, sawa, uko poa lakini kiafya?
Kabisa namshukuru Mungu.
Niko na challenge yangu kama nilivyozungumza mwanzo na maswali 22. Na ndani ya maswali 22, maswali yako ya kujibu ni matano. Na ndani ya maswali hayo matano utachagua mwenyewe kati ya namba 1 mpaka 22 utachagua namba ya swali, mimi nitakusomea swali then utajibu. Tuanze na kuchagua namba kwanza. Namba ngapi unaanza nayo?
Namba moja siku zote.
Namba 1, swali langu linasema hivi, ndoto yako kwenye maisha ilikuwa ni nini?
Sina cha kujibu. Kumekucha. Sina cha kujibu.
Hapana.
Sina po.
Tunajua unavyokuwa unakuwa kuna
Sijawahi kuwa na ndoto. Sio mwongo.
ilitokea tu umeibukia kwenye mpira.
Kwani uko kwenye mpira ndio ulikuwa na ndoto?
Sasa ndio maana nikasema labda kulikuwa kuna ndoto nyingine.
Kwa hiyo mimi nikiwa mkulima maana nitakuwa nilikuwa na ndoto kwa mkulima.
Kuna mwingine mwingine daktari.
Mimi siwezi kusema ndoto hiyo. Mimi kwangu mpira nilitokea nacheza toka mtoto. Kwa hiyo niliendelea kucheza. Kwa hiyo sikuwa kabla sijaanza nikanifikiria nije kucheza sijui nije a. Yaani nimezaliwa nimejikuta nacheza nikaendelea kucheza. Na katika muendelezo namshukuru Mungu ikawa kama kazi yangu mpaka leo. Kwa hiyo sikuwepo na ile eti nimezaliwa tu najua kuna mpira nije kucheza nifike sehemu fulani a. Lakini ilikuja na nimejikuta nacheza. Katika kucheza kwangu nikaona naweza kusogea, nitasogea, nitasogea. Yaani kama mtu mwingine yote katika kazi nyingine anayekuwepo anapiga hatua katika kazi yake. Labda kama mimi sijaelewa maana ndoto, lakini kwa ndoto ni kitu kama ulikiwazia ili kiwe vipi.
Kwamba nataka nije kuwa daktari.
Sasa mimi sio hivyo. Yaani nilijikuta toka mtoto nacheza, kwa hiyo ikaendelea kucheza, nikaiona ni sehemu ya kazi, nikacheza, namshukuru Mungu mpaka sasa hivi naendelea kucheza ni kama sehemu ya kazi.
Twende swali la pili, namba ngapi?
Namba 9.
Namba 9. Kesi gani ilishawahi kukukuta hauji kusahau kwa maisha yako?
Sijawahi kukutana na kesi yoyote. Kesi yani vipi?
Yaani kesi yote ile, haijalishi ni ndani ya mpira, nje ya mpira, maisha, yani maishani mwako, hata wakati wa udogo.
Sijawahi kuwa na kesi kwa sababu mimi sio mtukutu sana au sio mtu wa kuwatafuta watu pia niwatafutie kesi sana. Sijawahi kusikia hivyo. Sijawahi kusikia.
Twende swali namba 3. Chagua namba.
Hiyo hiyo 3.
Ni mchezaji gani huwa mnashauriana vitu vya msingi na ni vipi? Kama hutojali kujibu ni vipi, lakini tuanze na mchezaji gani?
Ni wachezaji wengi. Yaani nikiangalia nilivyoanza kucheza mwenyewe, kuna kaka zangu niliwakuta walikuwa wananishauri vitu vingi tu, na ninavyozidi kukua na mimi nilikuwa pia na watu katika rika langu pia na wale wengine wa mbele waliokuja pia wadogo zangu. Kwa hiyo ni vipindi tofauti nilikutana navyo. Kwa hiyo niliweza kushare vitu vingi na watu wengi. Kwa hiyo kuna watu waliopita walikuwepo, sana sana sema wachezaji waliopita wale waliokuwa wametutangulia sisi, na wengine ambao tuliokutana nao tukopo wote katika generation moja na wadogo zetu. Kwa hiyo kwa kifupi yani huwa ni mtu wa kubadilishana mawazo na watu, kuwa unasikiliza hoja, unajifunza pia kupitia kwa watu, na wewe kama una kitu cha kuweza unahisi kumwambia mwenzako, anaweza akakipata kama kwa kujifunza, unaweza kushare naye, maisha yanaenda.
Swali namba 4, chagua namba.
Na hiyo hiyo
Namba 4 anasema hivi, mchezaji gani ulipofika kwenye timu ulikuwa unamhofia sana, yani kwa namna yoyote ile?
kumhofiaje?
Kwa namna yoyote ile, yani ndani ya uwanja, yani hata nje ya uwanja, kivyovyote vile ukasema da, huyu mchezaji mbona kama.
Mimi kama nilivyokuambia nimecheza kwa vipindi tofauti kwa mpaka sasa hivi kwa umri wangu uliofika. Kwa ni kuna watu niliwakuta na kuna watu nilianza nao, afu kuna watu wamenikuta vile vile. Kwa hiyo kote nilikuwa napambana mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe, kwa sababu kwa sisi wachezaji Wakati wote mnakuwa unapambana, tunasemaga tunapambania ugali wako. Kwa hiyo maana yake challenge zilikuwepo, lakini sikuwahi, nimekutana na wachezaji wazuri sana sana kwa position yangu mimi ninaocheza, position yangu mimi nimecheza na washambuliaji wazuri kwa nyakati tofauti, nikuwepo Azamu, nikuwepo Simba na sasa hivi niko JKT, na wachezaji wazuri, lakini sikuwahi kusema kuogopa, kwa sababu nilichokuwepo siku zote kichwani kwangu kilichokuwepo toka naanza mpaka sasa hivi ni mimi naisaidiaje timu. Kwa hiyo huwaga siku zote najifikiria sana mwenyewe kuweza kutoa 100% ili kuweza kuisaidia timu, kwa sababu huwaga naamini kuwa nikiweza kufanya vizuri kuisaidia timu yangu, lazima na mimi nitakuwa nimefanya vizuri. Kwa hiyo maana yake nikiweza kuifungia timu yangu labda goli 10 au 12, si ndio? Maana yake timu yangu imepata mafanikio, imechukua ubingwa, si ndio? Lakini ukirudi nyuma na mimi tayari nitakuwa nimefanikiwa. Kwa hiyo ushindani wangu haukuwepo kwa kumhofia mtu, na wala sikuwahi kukiona kitu kuwa wachezaji niliocheza nao pia wananihofia mimi, hapana. Ila tulikuwepo tu kila mtu anapush kwa upande wake ili aweze kupata nafasi kuweza kuisaidia timu. Na wote kiukweli niliocheza nao kwa asilimia tuseme 95 waliweza kusaidia timu zote zilizopitia. Washambuliaji waliokuwa Azam tulisaidiana, yeye kwa nafasi yake akafanya kitu na mimi nikafanya kitu, tukaweza kufikia malengo kwa kipindi hicho, na kuna wakati mwingine hatukufikia. Simba pia hivyo hivyo, kuna kipindi tumeweza kufikia malengo. Na kikubwa nachokifurahia zaidi washambuliaji wengi ni labda kwa hapa JKT tu bado, lakini niliocheza nao mimi Azam nishacheza na washambuliaji washakuwa wafungaji bora wa ligi na mimi nishakuwa mfungaji bora. Simba nishakuwa mfungaji bora na wao pia washambuliaji wao washakuwa wafungaji bora. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kuwa tulikuwepo na ushirikiano, lakini kwa kila mmoja kwa upande wake kuweza kupush kuweza kuisaidia timu. Kwa hiyo challenge haikuwepo kati yetu sisi. Challenge ilikuwepo mimi naisaidiaje timu yangu. Kwa hiyo kila mtu ilikuwepo ni hivyo. Kwa hiyo sisi ushindani ulikuwepo tu wa kawaida tu. Uperform mazoezini kocha akupe nafasi, lakini haikuwa sana kama changamoto au nikasema kuna mtu nilikuwa namhofia au alinihofia, hapana.
Tunamaliza na swali la mwisho sasa la tano. Namba ngapi?
Hiyo hiyo tano.
Chakula gani huwa unapendelea sana kula?
Hilo siwezi kujibu. Hilo si
Bocco, unajua kama una
unajua kwa nini nakwambia hivyo? Nakwambia ukweli. Mimi nakula vyakula vyote.
sasa lazima kuna chakula ujue.
Yaani katika no, kweli katika jamii yetu ya Kitanzania vyakula vinavolika unavyovijua wewe, mimi nakula.
Yaani shida sio chakula, unakipende.
Sina kweli.
Ndio unakula.
Yaani nimekuelewa swali lako vizuri. Lakini wewe unapotaka wewe nijibu, unapotaka wewe sio mimi.
Sasa swali langu ndo linataka hivi.
Sasa si ndo nakujibu kuwa sina chakula nachokipenda nikasema ni hichi ndo chakula, hapana. Mimi ukiniletea chochote nakandamiza. Chochote kile.
Okay, sawa, challenge yetu imeishia hapa. Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante.
Kameramani ana swali lake.
Maswali umeniambia nitoka huku sasa hivi natoka kwa cameraman.
Sasa yeye ndo mkorofi.
Aha,
Maandalizi yenu kuelekea mkiwa katika nafasi ya sita kwenye msimamo wa ligi, mnakwenda kukutana na timu ambayo inaburuza mkia kwenye ligi, Ken Gold, kesho kutwa. Maandalizi yenu, wewe kama captain unawaambia nini wana JKT Tanzania, lakini pia mashabiki kwa jumla?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi. Kwa michezo iliyopita labda tuseme miwili tumeweza kupata matokeo mazuri ambayo tulikuwa tumejiwekea malengo na kweli Mwenyezi Mungu aliweza kutusaidia tukaweza kufikia yale malengo. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza tunachojivunia kwa sasa. Kwa hiyo na pia niweze kusema kuwa tupo sasa hivi katika kipindi kizuri, kwa sababu unajua ukiwa unapata matokeo, kuendeleza kupata matokeo ni rahisi kuliko ukikosa, pressure kidogo inakuwa kubwa, unaweza kuwa unakosa unakosa unakosa. Kwa hiyo tupo kwenye kipindi kizuri, morali yetu ni nzuri na tunatarajia Mungu akipenda tuweze kupata tena pointi 3 katika mchezo huu hapa. Tunaenda kukutana na timu kwanza tuseme ni nzuri. Kwa nini naweza kusema nzuri? Nikiangalia raundi ya kwanza ilivyokuwa inacheza na raundi ya pili, na hata ukiangalia matokeo yao ya raundi ya kwanza na raundi ya pili ni vitu viwili tofauti. Maboresho yao waliyofanya ni maboresho bora nahisi kwa Kwa raundi hii, kwa sababu matokeo yao yanajionyesha pia ni tofauti na raundi ile. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa sio rahisi, lakini kwa juhudi zetu sisi naamini tutaweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunawaheshimu sana Ken Gold, tunaamini ni timu bora na itaenda kutupa changamoto katika mchezo, lakini kikubwa tunacheza nyumbani. Tunataka tushinde mechi hiyo na tunaamini Mungu ataweza kutusaidia tuweze kufanyaje tushinde. Na pia ukizingatia kwa raundi ya kwanza katika timu ambazo zimetufunga Ken Gold walitufunga. Kwa hiyo sidhani na sitataka kuamini kama sisi wachezaji sote tutatarajia au tutapenda hicho kitu kiweze kujirudia tena. Kwa hiyo tupo tayari na tuna morali hiyo ya kuweza kwenda kufanya vizuri. Tunaamini Mungu atatusaidia, pointi 3 zitakuwa upande wetu.
Okay, sawa, shukrani sana.
Na asante.